Well, the Jubilee Alliance continued its tour of the North Rift today with a series of mini rallies culminating in a major rally in Iten, where they committed to ensure that devolution takes root if elected into government. The team campaigned in the counties of Elgeyo Marakwet and Uasin Gishu, assuring the residents that they are best placed to handle the issue of devolution. KTN's Mercy Kandie reports on Jubilee's vote hunting in Iten.
The Jubilee Alliance touched down in Elgeyo Marakwet County to a warm reception. Flag bearer Uhuru Kenyatta and his running mate William Ruto had a joint rally in Iten town after separately leading mini rallies in different towns within the vast Elgeyo Marakwet County. The alliance says that they are the only coalition bold enough to give figures on devolution.
And we are going to go further to prove that devolution is not just something that you speak about. We have done it and we are committed to it because we believe it is the only way we will resolve the issue of equality and remove poverty in every corner of Kenya.
Katika Biblia, Jubilee inamaanisha ya kwamba hii ni mwaka ya kuwafungua wote walio katika minyororo ya aina mbalimbali.
A month after the Amani coalition was at the same venue to woo voters, Jubilee Alliance used the same stage to hit out at other alliances.
Vitendawili ni nini ameleta? Kuchekesha tu na wimbo na nini bure, hakuna kitu. Na tunamwambia sisi akistaafu tutamwangalia na tutamchunga vile tutachunga Kibaki, vile tumechunga Moi. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini kwa sababu amekataa kustaafu, tunawauliza nyinyi wakaaji wa Elgeyo Marakwet, tarehe 4 mwezi wa 3 mjitokeze kwa wingi, mpige hiyo kura. Hiyo kura yenu ndio itampeleka nyumbani. Si ni hivyo?
Mnajua huyu ndugu yangu Uhuru Kenyatta hatukukuwa upande sawa 2007. Si mnajua hivyo? Yeye alikuwa upande ile ingine na mimi na nyinyi tukakuwa upande ingine ya kitendawili pande hiyo. Si namna hiyo? Lakini tumeketi chini na yeye na tukasema maneno ya Wakenya kugombana na fujo na vita, lazima tumalize kasumba hiyo.
The alliance sold out its policies to the residents, promising job opportunities to the youth and unlocking the potential of the region's agricultural capacity. Tomorrow they head to Eldoret town as their North Rift tour continues. The third day of the Jubilee Alliance campaigns here in the North Rift region, they say that they will work on devolution to ensure that no one misses out if Jubilee takes government this year. Mercy Kandie, KTN in Iten, Elgeyo Marakwet County.